Unajua kitu kimoja. Tulisema kitu kimoja katika msimu huu. Malengo yetu tu makuu, the return of the champions, kurudi kwa mabingwa wa nchi hii. Lakini jambo kuliko lote leo, mmemwona kwanza Fernandinho Zawadi Mauya kapiga pasi trilioni 34.5 bajeti ya nchi bila kuguswa. Kama leo ninakwambia, kama Guardiola, kama ameangalia mechi ya leo, mtu wa kwanza kuondoka katika Yanga ni Zawadi Mauya. Nasema kama Guardiola ameacha mechi kwa sababu tuna mechi ya kirafiki na Man City. Kama Guardiola amekuja kupeleleza, ameangalia mechi ya leo, mtu wa kwanza kuondoka ni Zawadi Mauya. Kapiga pasi trilioni 38.5 baji mechi ya kirafiki tunaenda mzee. Sasa ndio kubwa Yanga. Achana na hivyo mzee. Umemuona Ronaldinho Gaucho? Gaucho wa mpira. Unajua kitu kimoja, viongozi wa Yanga wana akili sana. Kama yule wangesema Ronaldinho Gaucho, nyie mnamuita Aucho, yule anaitwa Ronaldinho Gaucho. Tungemsajili kwa jina lake wa Simba asingeingiza timu, Azam asingeingiza timu, Costa asingeingiza timu, Biashara asingeingiza timu. Kwa sababu tumesema tumuite Aucho kuwaficha. Ndio maana mipasi yeye anafanya ile. Msimu ukiisha tu atavua kile kinyago chake kile, ndio mtamuona kama Ronaldinho Gaucho. Fundo wa mpira kutoka Jinja. Nyie mnadanganyana danganyana tu, lakini mtajua usiku ukweli wake. Hiyo ndio Yanga. Umemwona katikati Libangala leo kacheza kama mkoba. Yaani muda mwingine unasema Mungu wangu, huyu Libangala Bongo anafuata nini? Kwa sababu level zake ni Liverpool, Manchester United, Chelsea. Ndio level zake, sio level zake katika nchi hii. Leo Mauya jinsi alivyocheza ukimwangalia na Kanuti unasema Kanuti hajui mpira. Haki ya Mungu kwa pia. Mauya jinsi anavyocheza unasema Kanuti hajui mpira. Lakini ndio hivi tunasema ndio Yanga msimu huu. Yanga hii ambayo tulisajili sio kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Huku tunakuja kuonea kwa sababu tumewafunga. Sisi tulisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Yaani sisi kwa tunaangalia klabu bingwa sio ligi kuu Tanzania bara. Watu wanasema ati kama mwaka jana hivyo hivyo. Niambie mwaka jana si ndio? Tulitoa sana Gwambina, Gwambina ipo msimu huu? Nakuuliza, mwaka jana tulitoa sana Gwambina, Gwambina ipo? Mwaka jana mechi ya kwanza na Prison 1-1 hapa. Mwaka huu Prison na kule kaenda kule tukata Sumbawanga 1-1. Mwaka huu Prison tumefanya nini?
Penalti ya kupewa lakini ile penalti na utata lakini.
Tunazungumza. Ukiniambia penalti ya utata mzee, katika nchi hii timu ambayo inaongozwa kwa kupewa penalti ni Simba. Kapewa
Kwa hiyo mnakubaliana nyinyi ni mapacha mnapendelewa kiutata utata.
sisi sio
Mapacha wa utata.
umesikia, sisi hatupendelewi. Ukiangalia ile review, ukirudia zaidi ya mara 10 ni clear penalty. Goli la Makambo ni goli clear kabisa.
Leo vipi? Ile si kwa nje ile.
Ipi nje?
Penalti ya leo utata.
Sio nje. Yaani ile kaingia kwenye box kabisa kamkata kata.
Bwana refa hapo kuna mtu kasema refa kaamua kutoa ile baada ya kuonekana kama kuna muda alishindwa kutoa penalti, kwa hiyo kaamua kufidia.
Yeah? Huyo anayosema mzee, mmeangalia kule, mimi nimeangalia kwenye simu nimerudia zaidi ya mara 100. Hii ni clear penalty. Yanga itabebwaje mzee baba? Yaani una Mbundo, una Yesu, una Mayele, una Makambo, una Faisali, una Aucho, una Libangala, una Mwamnyeto, una Dickson Job, una Kibwana, una Shabani Juma, una Diala. Hii itabebwaje? Niambie, nitaona biashara. Msimu uliopita mbia goli 1-0, kule 1-0. Biashara maana yake nishasema siku zote. Biashara hawa maana yake ni sasa na maparachichi. Biashara maparachichi ni mapema inamalizika. Kwa sisi tumemaliza biashara mapema. Kwa hawa waende wakajifunza. Unajua kinachouma Simba ni nini? Kwa sababu na biashara Simba alipata sare, alipata penalti dakika 90 akakosa, ndio kinachouma. Na sisi tunasema wale wote ambao Simba wamekuonea, yaani wote wamekuonea. Sasa Azam anakuonea, sisi tunamuua. Kwa sababu mwaka jana Azam ulipata sare, tunamuua. Biashara na kuonea umepata sare, tunakuua. Yaani wewe Simba tushtakie sisi ambaye anakuwa anakunyanyasa, tuambie sisi tutakusaidia. Kwa sababu sisi ndo baba wenye mpira nchi hii. Ndio maana nikasema siku zote mgonjwa yoyote atasema ukweli pale tu anapokutana na daktari. Simba si mgonjwa, atakutana na daktari Mapinduzi kule, atatuambia anaumwa nini na tutamtibia. Sisi ndio mafundi wa mpira nchi, mabingwa ya kihistoria.
Mdaka mishale kila mechi anatobolewa, clean sheet inapungua.
Blaza, ukiniambia ni kweli anafungwa, si ndio? Ndio kipa De Gea ashaye kufungwa kule magoli mengi lakini akawa ni kipa bora, si ndio? Angalia amesevu ngapi? Acha kusevu, acha kufungwa, amesevu ngapi? Kipa bora anaangalia kuna save, sio kufungwa. Ndio maana hata kule kinabega kile kwa kipa bora kwa ajili ya kusevu. Angalia leo.
Wanasema hadaka mishale, sasa mpira si mkubwa sana.
Ukiniambia mshale na mpira upi mkubwa? Mshale ni mwembamba, si ndio?
Mpira mkubwa sana, anashindaje kudaka?
Sasa ukiniambia shina kudaka mzee, akati yeye ndio kipa ambaye ana save nyingi katika nchi.
Huyo hadaki mishale.
Sio anadaka mishale. Huyo anadaka mishale na mabomu. Yaani mishale na mabomu anadaka. Sio mishale tu, na mabomu. Huyo ndio screen protector mzee. Sasa safari sasa tunasema ninja ataka wini. Sasa una Dickson Job, una Mwamnyeto, una Libangala.
Timu gani itafuta mbele? Wale biashara wamefika mara mbili tu.
Kwa hiyo sasa anaenda AFCON. Nani anadaka pale?
Mzee, simesema hapa ndugu zangu hapa, nimesema hapa sio? Kuna Ninja mzee, kuna Jola, kuna Kagawa golikipa na kamba tu.
Anaitwa Metacha nasikia.
Kwa kitu kimoja ambacho nasema hapo na mnisikie, kuda direct. Kiongozi yoyote akimsajili Metacha, tunagawana majengo ya serikali.
Watu wa Yanga mumtaki.
Mimi mechi hapa na Kagera zikopo 3-3. Nimwambia Metacha, nifuata pale chumbani, nikamwambia Metacha kaka yangu, tunaheshimiana, si ndio? Omba lazi. Metacha akanijibu ovyo, akapitisha gari la polisi akaondoka, na nikamwachia laana, nikasema Metacha au utadakia Yanga na kula kusajiliwa Yanga. Metacha akirudi Yanga, mimi na mia Simba. Jana napenda Yanga mzee.
Nakufuata eti.
Nakwambia Metacha akija Simba, akija Yanga, mimi na mia Simba.
Hebu tupe kiapo chako tuone leo. Kiapo chako. Sema mwenyewe sasa.
Masikia hivi.
Sema, nyosha maneno.
Sikia hivi. Mimi nitoka kiapo nikinatimia, si ndio?
Taja
Nimesema so blaza, kuna mtu nchi yake asinijua mzee, mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, nani asinijua? Nani asinijua katika nchi? Kwa anasema hivi, Metacha akija Yanga, mimi na mia Simba. Kuda adeki. Yaani mimi ni shabiki ya Yanga, tuna Metacha yupo. Naenda mikoani, nazunguka kule viwanja vyote, si ndio kumshangilia, afu baadaye anifanyia vyetu arudi Yanga. Yanga inajua mimi. Yanga hii ambayo baba yangu apigania uhuru. Yanga hii ambayo ina Engineer Hersi, yenye Mwakalebela, kuda adaki, yenye Mshindo Msola. Arudi Metacha. Arudi. Haki ya Mungu na kwa pia. Mimi na mia Simba tu.
Na Yanga ina raha sana. Kutokana na Yanga, kutokana na Yanga inanikosha. Kutoka yani timu za mikoani na bwana, sisi Yanga ndio wenye nchi. Sasa hebu pigeni goli kwanza vijana ili tuone, yani tucheze mpira tuliotaka sisi. Yani kutokana umeona mwenyewe kule wazee wa gwaride wamefanya nini? Tumepigwa goli tukasema ngoja tuonesheni mpira, sisi ndio Yanga. Wachezaji tuliochukua kwa hela gharama nyingi, yani ni hela nyingi, yani unaweza kununua, yani kitu aseni hatari sana. Pigi goli, yani hatari sana sasa rafiki yangu.
Mnapata matokeo, mnashinda mabao 2-1, lakini mpira unakuwa mgumu sana kwa upande wenu. Biashara aliwamiliki sana kipindi cha kwanza.
Unajua siku zote timu hizi za mikoani wanataka wacheze kwa kupanic sana, wacheze yani ili wajiuze, waonekane kwamba yani wachezaji wengi wakicheza hapa Simba na Yanga wakicheza kwa kuna nini wanataka wanajiuza vizuri, yani wanajua tukikazia Yanga mwisho wa siku tunasajiliwa timu nyingine, Yanga au Simba, ndio kama hivyo. Lakini sisi tunasema hivi, Makolo washinde zao na sisi tushinde zao, mwisho wa siku tukikutana tunawachapa hapa hapa kwa Mkapa. Raundi ya kwanza kawaida yao wanatoa sare, ya pili tunatangaza ubingwa kwao. Sisi ndio Yanga wananchi.
Lakini timu hizi ambazo zinatokea mikoani sasa hivi wanaonekana kama wanauzoea sana, kama wanawazoea wale wachezaji wa Yanga.
Biashara leo basi.
Huoni hii itakuja kuwa hatari kwa sababu mechi ambazo hivi karibuni ambazo Yanga anacheza mnapata matokeo, lakini inaonekana kama mpira ni wa kawaida.
Yani kutokana Yanga wanavyocheza, unajua wanacheza kutumia akili nyingi sana, na timu za mikoani wanacheza kwa kupanic, mateke, mangumi, kichwa, yani wanakuja kucheza wanataka wavimbe waonekane na wao wamo. Na ndio maana sisi wachezaji wa Yanga, kutokana na wachezaji wana gharama kubwa, wanacheza kwa kuangalia mpira kutokana na jinsi wanavyocheza. Wanacheza mpira, wakiona mtu anakuja wanamwachia, anapiga pasi, wanapiga pasi nyavu. Sisi yani mpaka sasa hivi na miaka 40 sijawahi kuona Yanga amefungwa dakika ya 5 alafu tuzishinde mechi. Labda Makolo kwa piga dakika ya 10 ujue mechi imeisha, pointi tunachukua sisi.
Bwana wadada hao. Mbona brother tuongee na wadada? Mambo vipi? Kama kawaida. Bwana washabiki wa Yanga, unazungumziaje mechi ya leo?
Naizungumzia ilikuwa ni mechi nzuri, japokuwa ilikuwa ina pressure sana. Kwa sababu tumefungwa, ile ilikuwa sio dakika ya 4 sijui, na lakini tumeweza kupindua meza na kushinda ile mechi. Yani I didn't expect. Nilijua kwamba itakuwa draw, lakini kushinda it was not in my expectation.
Labda wewe ni mchezaji gani ambaye unaona kwenye mechi ya leo amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga mimi namuona ni Yanga. Kwa sababu namuona anadaka vizuri, anafanya kazi yake kama ipasavyo. Hata ile goli alilofungwa ilikuwa alitoa na yani iliingia ni kwamba ilikuwa sio yani it was not expected.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali sana?
Mimi namkubaliki sana kwa sababu any chance he gets to score lazima ascore.
Na yeye. Leo amefunga goli. Ile goli wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumzia?
Sasa ilikuwa nzuri.
Mara Mwisho kuona goli kama ile kwa Tanzania hapa ulionea wapi?
KMK.
Au kwa hujazaliwa?
KMK.
Toka hajazaliwa. Yaani toka kwenye tumbo la mama yake.
Mara mwisho kuona TikTok inapigwa ile.
Unaliongeleaje lile goli la Yanga lilofungwa leo? Unaliongeleaje lile goli lilofungwa leo?
Nzuri.
Tamu nzuri.
Give us your analysis. Whatever, can you express? Analysis of the game.
Mwacheni bwana amefurahi
Mwingine yule pale.
Mwingine huyu hapa bwana. Mama vipi? Naona kama mtoto yuko mbele bwana. Mama vipi bwana, ongei.
Sisi ni washabiki wa Yanga bwana, familia nzima.
Familia nzima ni Yanga.
Familia nzima.
Mama, mpira umeuona ndani hapo leo. Mnashinda mabao 2-1.
Kwa kweli mpira, mechi ilikuwa ngumu sana. Tunakubali mechi ilikuwa ngumu sana. Biashara walijiandaa. Yaani opponent walikuja wamejiandaa kwa ushindi. Kwa hiyo yani sisi kushinda ni juhudi tu za wachezaji wetu. Mpira ulikuwa ni mgumu sana.
Mwanao amesema katika mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora kwa siku ya leo katika kikosi cha Yanga ni golikipa.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ni yupi ali?
Diarra always huwa anafanya vizuri. Yaani sio ni leo tu, siku zote anacheza vizuri. Lakini mimi leo mchezaji ambaye amenikosha uwanjani sana, Zawadi Mauya. Unajua Zawadi Mauya ni kama haonekani, lakini anafanya vizuri sana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye sasa hivi amebeba timu ya Yanga, yaani ndo anachezesha mpira, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yaani mwalimu kumweka Saido kuwa namba 10 ambaye anachezesha mpira, amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Yule kijana anajua.
Lakini alikuwa hapewi nafasi, alikuwa hajaaminika. Hii kuaminiwa na Nabi unaizungumziaje?
Unajua sehemu yoyote ukitaka kufanya vizuri jipe muda. Muda, time tells. Kama una kipaji chako muda utafika.